Nzuri na tunamshukuru Mungu kwamba tumefika tu hapa, ukweli humo ndani tumeendelea kuona utukufu wa Mungu tu hapa hapa.
Ndio. Kwa mara ya kwanza unapata mwaliko kwamba MC Pilipili ni mchungaji. Kwanza ulizipokeaje hizi taarifa?
Yaani kwanza nilishtuka, lakini kushtuka kwangu ilikuwa tu ile ni kumshangaa Mungu kwamba anaweza kuyatimiza yale aliyoyaahidi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi ninavyomfahamu MC Pilipili tangu akiwa vile mdogo, walikuwa ni watu wa nyumba ya Bwana. Walikuwa ni watu wa nyumba ya nani?
Sawa.
Ya Bwana.
Ya Bwana.
Yaani ni watoto wa nyumbani mwa Bwana, watu wa madhabahu, yeye pamoja na wazazi wake na hasa mama yake mzazi ambaye leo hayuko duniani. Kuna kile una uwezo wa kuongoza watu kwa sababu MC Pilipili ni mtu ambaye amesimama na familia yake tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo alikuwa na ule ujasiri tangu mwanzo wa kusimama na kuiongoza familia. Kwa hiyo hata leo anaweza kuiongoza familia ya Mungu.
Safi sana. Okay.
Yeah.
Na kuna maneno mengi sana ya watu kwamba MC amekuja kujaribu, kwa sababu wapo ambao wamejaribu na kama vile hawatumii nguvu zao na hivyo vitu kama hivyo. Wewe una kitu gani cha kuzungumza?
Nguvu zao kwa aje? Yaani nguvu zao kivipi? Sijakuelewa.
Yaani kama vile wanatumia nguvu fulani hivi za ziada na sio nguvu za Mungu.
Mwenye ushahidi wa jambo hili ni nani? Aliseme hadharani ili kona kona zisiwepo. Mwenye ushahidi nani? Mimi ninachojua ya kwamba Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua.
Yes.
Huwezi kwa kawaida kuja kubeba jukumu zito namna hii kama hauna Mungu. Mungu wetu hadhihakiwi. Mungu wetu hachezewi. Ukiona mtu ameamua kufanya hii kazi, amejitoa. Nikuulize, kuna mapito mangapi magumu? Mimi ndo nimedumu kwenye huduma mpaka unapoona leo. Najua ugumu wa hii huduma. Kuna yani kwa akili ya kawaida utatamani. Hutamani, unaacha.
Kama umejiita mwenyewe.
Yaani kama umejiita mwenyewe unaacha. Lakini kama Mungu amekuita kweli utasimama.
Wale
Ima amekulia madhabahuni, anajua majaribu, anajua kila kitu. Kwa mpaka amekubali kusimamisha hii madhabahu ya Bwana ni kwamba ameamini kwamba anaweza, kwa sababu anajua mapito.
wanaozungumza na watu ambao wamempa miaka miwili hivi.
Mimi simpi MC miaka miwili. Mimi nataka kuambia watu waliompa miaka miwili wanakosea sana. Kwanza mimi kinachonishangaza, unajua mimi nilikuwa Muislamu. Sasa kuna hivi vitu unakuta Mkristo ana crush jambo la Mungu kabisa tena kwa nguvu zake zote. Sasa swali, Waislamu wajifunze nini? Kama Wakristo wenyewe mna crush habari ya ukuu wa Mungu wenu, habari ya msalaba, Waislamu waseme nini? Wasapoti nini? Mimi watu wanampa miaka miwili wanakosea sana kwa sababu Mungu kama alimuita hata ishia miaka miwili. Biblia inasema nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Tumejipanga kumsapoti, kumtia moyo, kumtia nguvu, kusimama pamoja na yeye kama majaribu. Tunajua vita yetu sio ya wanadamu, vita yetu ni katika ulimwengu wa giza, wakuu wa anga na kadhalika. Huko tutamsapoti kwa maombi, tutamsapoti kwa ushauri, tutamsapoti, tutakaa naye, hata kusimama pamoja naye ikibidi katika mikono yetu tutasimama naye.
Wazo la MC kufungua, nadhani wewe itakuwa watu wa karibu kabisa kama mama kama mchungaji MC, mtu ambaye uko naye katika imani.
Ndio.
For the first time mmeshaweka mawazo yenu, mmeyajadili, mmeweka bajeti zenu. MC hajawahi kukufuata kumwambia dada, kwa hichi ambacho naenda kukifanya na uhakika siku sio nyingi kitanishinda kwa sababu ya changamoto moja mbili tatu.
Labda mimi niwaambie tabia ya MC Pilipili tangu ameanza akiwa mdogo. Niliwaambia tena, MC amekuwa na ujasiri tangu mdogo. MC hajawahi kuacha kujaribu vitu vingi sana. Unaona, ndio maana hata wakati ameanza comedian mimi nilimshika mkono kwenye matamasha yote mengi makubwa tulikuwa tunafanya Diamond Jubilee, nilikuwa nasimama namtambulisha kwa sababu alikuwa na ujasiri na uthubutu wa kujaribu kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo hajawahi kufika mahali akasema sijui nitafanya nini, hakuna, sijawahi kuona kitu kama hicho wala kumsikia. Hana tabia ya uoga, hana.
Safi. Tumepata bahati pia ya kuzungumza na wewe. Umetoa kazi mpya, Ombi Langu.
Ndio.
Time nzuri kabisa ya mtazamaji kuweza kusikia kutoka kwako.
Asante sana. Nimetoa wimbo wangu mpya unapatikana YouTube channel, unaitwa Ombi Langu. Wimbo unasema hili ni ombi langu kwako, unitendee jambo jipya. Kwa hiyo mtazamaji, una nini cha kumwambia Mungu? Maana mwanzo wa mwaka ndio mwanzo wa baraka mpya.
Yes.
Kwa hiyo una nini cha kumwambia Mungu akutendee? Na Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kama unaamini Mungu yuko na Mungu anaweza, mwambie Mungu kuna jambo jipya. Unajua kuna vitu vingine vimefichika kwenye macho yetu ya nyama, lakini Biblia inasema iko hazina isiyoonekana kwa macho ya nyama.
Kabisa.
Kwa kuna vitu vizuri Mungu anavyo kwa ajili yako, ni wewe kutaka. Mgonjwa akasema, Yesu akamuuliza, unataka kuwa mzima? Akasema ndio nataka. Yesu akamwambia takasika. Unataka nini? Mungu akufanyie nini? Jambo gani lipo ambalo unalihitaji kwenye maisha yako? Unataka mume, unataka nyumba, unataka gari nzuri, unataka, lakini Biblia inasema msiombe kwa faida yenu wenyewe.
Lelelele. Naitwa Rose Muhando, unaangalia Wise Vision TV.